Nikiwa na wanaume nawaambiaga, badilisheni staili ya kutoa hela. Usitoe hela chumbani. Mama akisema kuna mahitaji, mwambie yeye twende. Pale pale mbele ya watoto kwamba eti mnataka nini? Tumechoka maharage, mnataka nyama? Pa, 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 mama kawanunulie. Watoto wajue pesa katoa baba, mama kanunua. Sio vitoto vinakula nyama alafu vinakuangalia baba kwamba anakula nyama ya mama, anakula nyama ya mama, wakati mimi ndio nimetoa hela. Wa mama ye, hebu fanyikeni connection kati ya watoto na baba yao. Msitake advantage, kwa sababu kesho na kesho kutwa hujui nani atatangulia mbele ya haki. Ingawa najua kwenye kichwa cha kila mwanamke duniani anaamini mwanaume atatangulia kufa. Hata nyie hapa mlioko hapa, una mawazo kwamba mume wako we utawahi? Wala. Wanawake wote wanajua sisi tutatangulia kufa. Ndio maana hata maneno yenu mnaotuongeresha tukiwa tumekaa yote ni ya kuniandaa nitakapokufa we utaishije. Yaani yote ni kunitengeneza, nikutengenezee mazingira ya mimi nikifa usiteseke. Sijui kama mnayakumbuka maswali yenu. Mnatuulizaga maswali ya kutuandaa kwamba tutatangulia. Oh, tutakuta my husband. Anyway, na sio kwamba sio kwa ubaya. Yaani tayari mnajishitukia wenyewe. Sio kwa ubaya. Yaani ni mambo ya kawaida yapo duniani. Kufa kupo. Sasa nilikuwa tunauliza kwa mfano ukifa. Unajua title deed hatujaandika vizuri. Ina jina lako. Sasa wadogo zako watanisumbua. So, unafikiri nitakuwa na confidence sasa? Kwa mfano, mimi nafikiri tuiandike vizuri, iwe na majina yote, ili ukifa niwe na confidence. Kwa mfano lile shamba kule hatujaliandika, sijui magari hatujaandika. Unajua sisi ni binadamu. Unajua wananiheshimu wewe ukiwa hai. Sasa ukifa ni wa mama. Lakini uzuri Biblia inasema mtu anachokiri kinaumba. Na ndio maana wanawake mnaishi miaka mingi kwa sababu mnakiri kuishi sana. Sisi tumeingia kwenye wimbo ambao hatukujua nani alitunga.